Sitoweza kukusahau Salma. Sehemu ya 4. Tafadhali ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu. Karibu. Sauti yangu ilikuwa ndogo sana na wala haikuweza kumfikia. Baada ya dakika 2 tu aliingia daktari, kisha alinisogelea na kuniona nikiwa nalia. Mgonjwa wenu ameamka, alisema. Nilimwona mama akifuta machozi yake ili nisitambue kuwa alikuwa analia, kisha akanisogelea akiwa na tabasamu la uongo. Utapona mwanangu kipenzi. Japo mpaka leo hii hatujui kwa nini ulikuwa umeamua kujichoma kisu baba. Mama aliongea kauli ambayo ilinishangaza sana, kwani sikujichoma mwenyewe, bali alikuwa ni Asma ndiye alikuwa amenichoma nikiwa kwake. Na nishukuru sana, kuna dada mmoja anaitwa Asma ndiye aliyotoa taarifa kwa polisi kuwa umejichoma, na hatimaye wakakuleta hapa na kutoa taarifa kwetu kuwa upo hospitali, japo wanaendelea na uchunguzi wao. Aliongea mama, na safari hii alidondosha chozi. Salma ndiye aliyegharamia kila kitu, maskini mtoto wa watu. Nilimzuia lakini aligoma. Alisema kuwa anafanya yote hayo akiamini utabadilika siku moja na kurejesha moyo wako kwake. Mama alifuta machozi na kuendelea. Sasa hivi tunavyozungumza ametoka muda si mrefu sana. Kwani tulikuwa naye hapa hapa, lakini ametoka kwenda kumtazama yule mgonjwa uliyemgonga kipindi kile. Kwani leo ndo anaruhusiwa. Mama alisogea pembeni huku akilia na mama Salma alimfuata na kumbembeleza. La, samahani mama, mnaweza mkatoka nje mara moja mkanipisha niendelea matibabu ya mgonjwa wenu? Alizungumza daktari yule aliyerudi baada ya kutoka nje. Nilimtazama mama kwa jicho la huzuni, nilitamani japo nimzuie, lakini ilishindikana. Nilichomwa sindano ya usingizi kisha nikapoteza fahamu zangu. Nilikuja kuzinduka ilikuwa ni siku nyingine tena, ambapo leo hii nilijihisi afadhali tofauti na jana yake. Lakini pembeni yangu leo hii alikuwepo Salma. Salma, nilimuita. Abe, alinitikia huku akinisogelea. Nina kiu cha maji, naomba uniletee maji. Nilimwomba kisha Salma akaniletea katika kikombe na kuninywesha. Hatimaye nilitosheka na kumwomba arudishe kile kikombe. Nilishusha pumzi ndefu na kumtazama Salma ambaye alikuwa ni mrembo zaidi ya Asma. Salma alikuwa na macho yenye kiini cha rangi ya brown yalizungushiwa kwa kope nyingi zilizokozwa kwa usi wa asili. Pua yake ilikuwa ndefu kiasi, nyembamba iliyochongwa vizuri kabisa jamani. Lips zake ndogo zilikozwa kwa lipstick zilikuwa ziking'aa na kuanza kunichanganya pale kitandani jamani jamani. Huyu mtoto mzuri jamani. Ila kwa nini simpendi? Naona nimerogwa mimi. Nilibaki nikijiuliza moyoni na kumtazama tena, ambapo Salma alitabasamu na kutengeneza vishimo mashavuni mwake. Alinitazama kwa jicho la aibu mtoto yule jamani. Yaani mpaka nikahisi sipo hospitalini tena. Inawezekana nipo katika paradise na mwanamke wa peponi ambaye ni ya Salma. Na kesho tunaweza kumruhusu ikiwa hali yake itaendelea kuwa vizuri. Aliongea daktari aliyeingia na kunipima kwa kifaa ambacho hata sikukifahamu. Leo ataweza kula bila kutumia mashine? Aliuliza Salma, kisha daktari akamjibu. Ndio mheshimiwa, leo unaweza kumtafutia mtu wa kumlisha. Nilishangaa sana daktari yule akiwa anamuita Salma mheshimiwa, lakini wala sikuyajali hayo, bali nilikuwa nikiwaza uzuri wa Salma tu. Muda wa kula ulipofika, Salma alinishika kisha nikamuuliza, wakina mama wako wapi leo? Wapo polisi kufuatilia kesi yako, alinijibu huku akinilisha. Ni kesi ipi tena? Nilihoji kwa mshangao mkubwa huku nikimtazama Salma. Ya yule binti aliyotaka kukua kwa kuchoma kisu, kwani ameshakamatwa na kesho tutaenda mahakamani. Alinijibu Salma huku akisogeza kijiko cha chakula mdomoni mwangu, japo wala sikula tena. Ina maana Asma amekamatwa na anataka kumfunga? Haiwezekani, lazima nikamuokoe, nilijisemea moyoni huku nikipokea kile chakula kwa mdomo wangu. Mbona umeshtuka sana? Alihoji Salma. Ah, namna kitu, nilijibu kwa kifupi tu. Basi baada ya kumaliza kula nilijipumzisha nikisubiri siku ya kesho nikajue kitakachoendelea.
Kesho yake asubuhi niliruhusiwa, kisha ni mimi na Salma tukaanza kuondoka, ambapo nilishtuka baada ya kubaini kuwa ile hospitali ilikuwa ni ya gharama kuliko zote pale. Nilijiuliza kuwa huyu binti ana pesa kiasi gani ya kunilaza siku zote pale kwa kutumia mamilioni ya pesa, ambapo hata mimi nisingeweza kulazwa kwa siku mbili kwa kutumia pesa zangu. Hapana. Nilijihoji bila kupata majibu, na kisha tukaingia katika V8 ya rangi nyingine tofauti na siku ile, na safari ikaanza kuelekea mahakamani. Ndugu Ibrahim Hussein, tunakuomba ueleze kwa mara nyingine tena mahakama hii tukufu kuwa je, huyu binti alikuchoma kisu siku hiyo au hakukuchoma? Ilikuwa ni swali la hakimu ambaye aliweka msisitizo kuwa nirejee jibu langu nililotoa hapo awali katika mahakama ile. Nasema tena kuwa huyu binti hahusiki kabisa na kunichoma kisu katika siku hiyo, isipokuwa mimi binafsi nikiwa nimelewa bila kujitambua ndio nilifanya hivyo. Nilijibu kwa kujiamini huku nikimuona Asma akitabasamu. Mama aliposikia vile alizimia. Mama Salma naye alimzuia asidondoke chini, na Salma alibaki mdomo wazi akinishangaa tu. Je, unadhani ni nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 5 na majibu yote ya nini kilichoendelea. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe, ambaye pia unaweza kunipata kupitia 0713882352. Nikuombe pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata vitu vizuri kutoka simulizi hapa. Ciao.